Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza keki ya red velvet nyumbani. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka vikombe viwili na thuluthi mbili ya kikombe unga, vijiko viwili vikubwa kokoa na kijiko kimoja kidogo baking soda. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, weka kando. Alafu chukua bakuli nyingine, weka nusu kikombe siagi na sukari kikombe kimoja na nusu. Changanya vizuri mpaka sukari iweze kuyeyuka. Kisha weka mayai mawili moja baada ya moja. Kisha weka vijiko viwili vidogo vanila na uchanganye vizuri. Alafu ongeza kikombe kimoja mafuta. Kisha ongeza kikombe kimoja buttermilk. Kama huna buttermilk, waweza kuchukua kikombe kimoja maziwa uongeze vijiko viwili vidogo ndimu na uweke kando dakika 5. Buttermilk yako itakuwa tayari. Alafu ongeza kijiko kimoja kidogo siki na uchanganye vizuri. Sasa baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, ongeza mchanganyiko wako wa unga na baking powder, unga, baking soda na cocoa na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, weka kala nyekundu nusu kijiko, ama waweza kuweka mpaka uone umeridhika na kala. So kama mnavyoona mixture yangu imekuwa color red. Naweka mchanganyiko wangu wa keki kwenye baking tray yangu, na baking tray yangu ni 7 inch. Nitaoka keki kwenye oven 180 degrees Celsius dakika 45 hadi 50, ama mpaka ukiweka kijiti katikati ya keki itoke safi. Utajua keki yako iko tayari. Sasa natoa hiyo karatasi, alafu nitawacha keki yangu iwe baridi. Kisha nitakata kwa juu ili keki iwe same size. Alafu nakata keki yangu vipande viwili. Sasa ninatengeneza cream ambayo tutapaka kwenye keki. Kwenye bakuli weka cream cheese nusu kikombe. Kuna mahali zingine cream cheese hazipatikani, sana sana utapata supermarket. Na kama unataka kujua kutengeneza nyumbani, comment hapo chini nitawaletea video. Na nusu kikombe sukari, na sukari natumia icing sugar. Changanya vizuri. Alafu ongeza kijiko kimoja kidogo vanila na uchanganye tena. Kisha kwenye bakuli nyingine weka whipping cream ambayo umeitoa kwenye fridge kikombe kimoja. Piga whipping cream yako mpaka iwe nzito. Sasa ongeza whipping cream yako kwenye cream cheese uliyotengeneza.
Na uchanganye vizuri. Changanya polepole ili mchanganyiko wako usiwe maji. Alafu paka cream yako kwenye keki. Paka cream kwenye keki nzima na ufinike keki nzima vizuri. Kisha nina decorate kwenye sides na ile keki niliyokata kwa juu. Alafu ninatengeneza rosettes kwenye juu. Kisha ninaweka tena keki katikati. I hope mumependa recipe yangu ya red velvet cake na mtajaribu kuitengeneza. Please, kama umependa recipe yangu, share na wenzako na like hii video na pia subscribe channel yangu kama wewe ni mpya, na pia bofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Kisha kama hujanifollow kwa Instagram, please nenda unifollow na ulike Facebook page yangu. Bye.